Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu awabariki sana. Naam, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati wa kipekee ambao ametujalia siku ya leo. Tuko uweponi pake tena kwa sababu ya jambo moja ambalo ni la maana sana. Amen. La maana sana kwa sababu linazungumza juu ya watu muhimu sana, Kristo na kanisa. Amen. Kila wakati tunapokuwa na ndoa tunakumbuka ya kwamba kuna ndoa nyingine ya maana zaidi kati ya Kristo na kanisa. Kwa kawaida kila kitu kina kivuli chake. Amen. Na kivuli huwa kinachora picha ya kitu halisi. Amen. Kwa hiyo tunapokuwa na harusi, ndoa kama hizi, mwanaume kampenda binti, amevutiwa naye kiasi ambacho anaona hawezi kuishi bila huyo, na anaenda kumtwaa, na tunafanya sherehe kama hii. Ni kivuli cha bwana harusi mwingine ambaye yeye pia alipendezwa na mwanamke mmoja anayeitwa kanisa. Amen. Na hawezi kuishi peke yake, si vema huyu mtu akae peke yake. Kwa hiyo yamempata yale yaliyompata Adamu, akachagua kwamba si vema mtu, akaona si vema yeye Kristo kuishi peke yake, bali anahitaji apate msaidizi wa kufanana naye. Na kwa sababu tunataka neno la Mungu siku zote lazima litangulie kila kitu, basi maharusi wameshakaa kwenye viti, tutafika wakati wa kuwaita. Lakini kabla ya kuwaita nilijisikia tu kama hizo salamu zimetoka automatic. Basi tutasoma maandiko ili tuweze na tupate neno la Mungu kidogo kwa muda mfupi tu, alafu tutafungisha hiyo ndoa ambayo naamini ni moja ya ndoa za baraka kabisa na nzuri, ina kivuli kizuri. Sio kitu chenyewe, lakini ni kivuli. Kivuli cha ndoa ya Kristo na mimi. Amen. Hivyo basi tutasoma maandiko yetu kutoka katika Biblia. Na tutasoma hapo kwenye Waebrania sura ya 13. Waebrania sura ya 13, maandiko mengine Mungu akipenda tutayasoma. Lakini Waebrania sura ya 13 nataka liwe andiko langu la msingi. Amen. Waebrania sura ya 13 mstari wetu ule wa 4. Kabla ya kusoma tutaomba. Amen. Baba mpenzi, Mungu wetu, tunasimama tena mbele zako asubuhi ya leo, siku hii ya leo ya tarehe 22 mwezi Julai 2023. Ni Jumamosi ambayo hatujawahi kuwa nayo. Ni Jumamosi mpya kabisa. Masaa haya ambayo tukio hili linatokea hatukuwahi kuyaishi. Kwa hivyo ni jambo jipya ambalo limekaa katika nafasi yake. Basi tunakuomba na kukusihi, Mungu, wewe ambaye umetupa fursa ya kutimiza sehemu hii ya maandiko, uje uwe katikati yetu. Tukifanya jambo peke yetu hatutafaulu hata wakati mmoja, lakini wewe ukiwepo tuna uhakika wa kufaulu, kwa kuwa kila mahali ulipowahi kuwepo walifaulu. Na leo ni siku nyingine tena ambayo tunakualika katikati yetu. Njoo Baba, utwae nafsi zetu zote, shika kila roho iliyoko mahali hapa na nafsi iliyoko mahali hapa, tunaitwaa uweponi pako. Roho wako Mtakatifu atawale kutoka kiti cha nyuma mpaka cha mwisho, mdogo mpaka mkubwa, mrefu kwa mfupi, yeyote aliyeko humu ndani Baba, hebu ukapate kumtawala wewe mwenyewe, uyanene mapenzi yako, na mwisho wa mambo haya Baba, wewe ndio ukajipatie utukufu. Tunaenda kusoma maandiko haya na uyafunue kwetu katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Waebrania 13 mstari wa 4 unasema, mstari ule wa 4 unasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Mungu aongeze baraka kwa kusomwa kwa hilo neno lake. Tunaweza kukaa. Amen.
Amen. Sasa Mungu atusaidie katika muda huu mchache tuweze kusikia mambo machache, na naamini kwamba yatatufufua. Amen. Amen. Vema. Biblia, Mtume Paulo ni hakuwahi kuoa. Amen. Lakini anatufundisha somo la ndoa kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Na sehemu nyingine anapoongea sana mambo ya ndoa, baadaye anasema mambo hayo yote anayasema, amen, anayoyasema ni kwa ajili ya Kristo na kanisa. Kwa hivyo Paulo alitufundisha kwamba, amen, kila wakati, haleluya, kila wakati tunapoona ndoa ikifungishwa, basi hiyo ndoa inachora picha kati ya Kristo na kanisa. Amen. Na hapo tunajifunza jambo moja la muhimu sana kwamba kama ni Wakristo, nazungumza kuhusu Wakristo, amen, kama watu wanasema ni Wakristo kabisa na wanasema tunakwenda kuoana, haleluya, ni lazima kwanza wajue kwa nini wanaoana. Amen. Hatuoani. Mungu awabariki sana. Mwanaume haendi kuoa kwa sababu amechoka kufua. Akioa kwa sababu amechoka kufua, huyo hatakuwa na mke, ila atakuwa na dobi. Amen. Mahusiano yao yatakuwa kwenye udobi. Haleluya. Kwa hiyo ndoa inaweza ikavunjika kwa sababu shati ilisauliwa kufuliwa, sababu ndoa yao ilijengwa juu ya kutafuta dobi. Amen. Lakini mke sio dobi. Kwanza nataka kuwakumbusha, Edeni kule Mungu alisema si vema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi huo sio mwenye majukumu, sio mwenye majukumu. Mwenye majukumu ni wewe mume, ila mtu wa kukusaidia huyu ni msaidizi tu. Hivi ni kusema wanaume ndio wanapaswa kufua. Amen. Ni wajibu kabisa kabisa wa mume kufua nguo zake, tena na za mkewe na za watoto, ni wajibu wake. Lakini alipewa msaidizi. Kwa sababu amepewa msaidizi, sasa msaidizi acha akusaidie. Amen. Sasa mwanaume yeyote anaenda kuoa kwa sababu amechoka kufua, nachubuka vidole, alafu nikitumia jiki ndio kabisa, huyo anaoa dobi. Amen. Mwingine akiwa na mawazo ya kwamba wanaoa kwa sababu anaoa kwa sababu anahitaji mtu wa kumpikia, kila mara anaunguza, nakula chakula, kuna wakati siwezi kukadiria chumvi, sio nini. Kwa hiyo unaoa mpishi. Sasa wewe unaoa mpishi. Kwa hiyo siku yoyote ambayo mkono utateleza wa mkeo chumvi ikazidi, ndoa itavunjwa na chumvi, kwa sababu ulioa mpishi. Haleluya. Sasa wewe ulitakiwa kama una pesa zako uende kule nani KFC au nini, uongee nao tu, wao wanakuletea lunch box. Amen. Usioe mpishi. Amen. Mungu awabariki sana. Na mambo mengine mengi tu. Wengine wanafikiri wanaoa mke, sikilizeni, wanafikiri wanaoa mke kwamba walikuwa na tamaa balaa. Kila mwanamke anayepita mate anadondoka, shingo inageuka. Kwa hiyo tamaa zimemzidi, anasema jamani, jamani, nioe tu, nioe. Sikiliza nikwambie, ukioa kwa sababu ya tamaa za mwili, niwape tu, niwaambie ukweli, hakuna, ndio utakuwa na hali mbaya zaidi. Ukioa kwa sababu ya tamaa za mwili, asikudanganye mtu. Huwezi kuzima tamaa za mwili kwa kuoa. Amen. Ndio sababu jirani zetu wengine tuna undugu nao, tunatoka, baba yetu ni mmoja, Ibrahimu, ni ndugu zetu kabisa, wana wa Ishmaeli.
Wao mnisikize vizuri, sina shida nao, ni watu wazuri sana. Tena wakati mwingine nilimsikia mtu mmoja akisema wao wakati mwingine ni wastaarabu kuliko Wakristo. Ndio. Kuna mtu nilimsikia akitoa mfano anasema walikuwa wameenda ilikuwa nadhani nchi mojawapo ya Kiarabu, sikumbuki ni wapi. Lakini sasa katika kuhangaika kwake na begi lake akawa anaogopa kuacha begi, anasema ngoja begi lake, kila sehemu anatembea na begi. Akamwambia usisumbuke kutembea na mabegi kila mahali, acha begi lako hapa tu, endelea na shughuli zako, hapa hakuna Wakristo. Mnaelewa? Hapa hakuna Wakristo, kwa hiyo usiogope kuacha begi lako. Ni kwa sababu wale watu wa ile dini, wale ndugu zetu wakule kabisa, walio halisi kabisa, sio wezi. Watu wananiambia unaweza ukanunua gari kule ukaiacha ukaondoka ukarudi baada ya miezi kadhaa kuja kuchukua gari yako, umeacha sehemu. Ni waaminifu sana kwa sababu ya dini yao. Kwa hiyo sina shida nao. Ila kwenye eneo hili moja liliwapa tabu kwa sababu ni la kimaumbile. Wakasema tuoe angalau mpaka wanne. Kuoa wanne hakuwazuii wao bado kuwa na mahawara. Bado tunawajua wanaoa wanne na bado hawatosheki. Huwezi kutosheka kwa kuoa. Amen. Wanaoa na bado wanao tu. Wakasema labda tatizo ni moja, ni kwa sababu tunawatazama maumbile yao, tunatamani tu, yanatutamanisha. Sasa tuhakikishe tumewafunika kila sehemu, hata macho tusione, kwa sababu kuna wengine wana macho ya kukonyeza konyeza, watatusumbua. Vimacho vingine vimekaa kinamna namna hivi, sasa ustawi mambo yataharibika, unajua. Kwa hivyo tuwafunike mpaka hata macho kila sehemu na namna hiyo. Ni wazo zuri, wana wazo zuri la kupambana na dhambi. Wazo zuri sana. Lakini je, tunaangalia inasaidia kiasi gani, umbali gani? Amen. Amen. Wazo lao ni zuri sana. Lakini sidhani kama imesaidia sana, bado tungali tunao ambao bado wanaweza kuchepuka. Kwa hivyo kuoa hasa sio hakutaondoa tamaa ya mtu, sio kuoa kunaondoa tamaa ya mtu. Kwa hiyo ukioa kwa ajili ya kupambana na tamaa ni uongo. Na sasa utakuwa umeoa mashine. Utakuwa umeoa mashine ya kujiliwaza, na hilo sio lengo halisi la Mungu. Amen. Kwa hiyo hatuoi kwa sababu ya mambo yote hayo. Wakristo kabisa kabisa wanaoa ili kuchora picha ya Kristo na kanisa. Ni kusema mimi naenda kuwaonyesheni vile ambavyo Kristo anaishi na kanisa lake. Mfano wa vile Kristo anavyoishi na kanisa lake, mimi nitawachorea. Huyo ni mume. Na mke naye anapoenda kuolewa anasema mimi pia nitaonyesha vile kanisa linavyoishi na Kristo. Kwa hiyo maisha yake yatuonyeshe vile kanisa linapaswa kuwa kwa Kristo. Na maisha ya huyu mume yaonyeshe vile ambavyo Kristo anaishi na kanisa lake. Kwa hiyo sisi tunapofunga ndoa kama Wakristo, tuna wajibu huo mkubwa sana ambao maandiko yanasema kwamba amen, ni mfano wa Kristo na kanisa lake. Mungu awabariki sana. Amen. Kwa hiyo watu wengine hawajui kwa nini wanaoa, na hiyo ndio inatupa shida sana. Watu wengine wanafikiri wanaoana ili waende wakajirushe. Wakati wa boyfriend na girlfriend wa kwenda kujirusha, kwenye ndoa utafika sehemu hamta kujirusha, hakutafaa sana. Ndoa sio kwa ajili ya unaita kujirusha yani. Wenyewe wanaita kujirusha. Mungu awabariki. Maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe na watu wangapi? Haleluya. Ndoa na iheshimiwe na watu. Ndoa inapaswa iheshimiwe na watu wote. Maana yake ni kwamba ndoa ikiwa imekaa hapo, kitu pekee ambacho maandiko yameagiza ndoa ifanyiwe, na kwa kweli tunasema Mungu ameagiza ndoa itendewe, anasema ipate heshima.
Hapa kauliza akaendelea kwamba nani wanaopaswa waiheshimu? Akasema ili mradi tuwe ni mtu, heshimu ndoa. Na hawakusema watu wote waheshimu ndoa zao. Haisemi hivyo. Isema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo ya kwako unapaswa uiheshimu, ya mwenzio unapaswa uiheshimu. Baba yako mzazi anapaswa aheshimu ndoa yako, mama yako mzazi anapaswa aheshimu ndoa yako. Haleluya. Wewe mwenyewe unapaswa uheshimu ndoa yako kama ni mwanaume. Mke anapaswa aheshimu ndoa yake. Watoto wanapaswa kuheshimu ndoa ya baba yao na mama yao. Haleluya. Jirani anapaswa kuheshimu ndoa ya mwenzie. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Sikiliza, ndoa na iheshimiwe na mawifi pia. Haleluya. Hakuna kidomodomo kwenye ndoa yoyote. Amen. Kwa hiyo ndoa imetangaziwa heshima. Biblia imetangaza heshima kwa ndoa yoyote. Kwa hiyo ndoa inapaswa iheshimiwe. Watu wa kwanza wa kuiheshimu ndoa, hapo ndio panakuwa kizaazaa. Watu wa kwanza wanaopaswa kuiheshimu ndoa ni hao waliooana. Wanapaswa wao wa kwanza kuonyesha wengine mfano ya kwamba ndoa yetu sisi tunaiheshimu. Amen. Wanaiheshimu. Kitu unachokiheshimu hautaki kiharibike, hautaki kipate sifa mbaya, hautaki kiwe na sura mbaya mahali popote. Unakilinda kwa hali na mali. Kwa hiyo ndoa inaiheshimiwa na watu wote. Amen. Ndoa inapaswa iheshimiwe na watu wote. Amen. Wachungaji waheshimu ndoa, hata hizo wanazozifundisha wakimaliza waziheshimu. Amen. Na kila mmoja anapaswa iheshimu. Kwa hiyo hao ni wa kwanza wa kuiheshimu ndoa yao. Wakishindwa kuiheshimu wao, wanafungua mlango kwa wengine kuto kuiheshimu. Ngoja niwaambie. Ukikuta yani mimi nadhani mimi niko nina bebi wangu yuko pale. Tuna miaka 31 kwenye hii ndoa. Sivyo? Yeye anajua vizuri sana tulikubaliana mapema kwamba ndoa yetu si tuiheshimu, na bahati nzuri tumeiheshimu miaka yote. Amen. Hapa naongea na naweza kuongea popote kwamba ndoa yetu tangu tulipoifunga tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 1992 mpaka leo hakuna mtu amewahi kuingilia hiyo kwa mke wangu wala kwangu, wala mtu yoyote amewahi kutusuluhisha. Kama yupo duniani ajitokeze, hayupo. Tunaiheshimu. Tunaweza kukosea hapa na pale, lakini tunaiheshimu. Ikifika kwenye swala la ndoa yetu tutakaa tuilinde. Amen. Kwa hiyo ndoa na iheshimiwe na watu wangapi? Watu wote wanapaswa waiheshimu ndoa. Mungu awabariki sana. Sasa mkifungua mlango wa ninyi wenyewe kutokuiheshimu, mwingine hata iheshimu. Kwa mfano, huwa mimi sipati picha, sielewi mwanaume anamfumania mkewe na mwanaume mwingine, alafu anamkata panga yule mwanaume. Hiyo ni dhambi, ni jambo baya sana. Kwa nini umkate mwanaume wa watu panga? Anakosa gani? Amekukosea nini? Oh, anatembea na mke wangu. Sasa afanyeje? Nisikize vizuri. Tatizo haliko kwa huyo mwanaume, kwa sababu wewe hujawahi kufanya makubaliano yoyote na wanaume wa dunia nzima kwamba jamani, mimi msiwe mnatembea na mke wangu, alafu wao ndio wakavunja maagano. Wao wanasaka chochote kilichojiweka ovyo ovyo, wanapita nacho. Ni haki yao kupita na yeyote ambaye yani chochote wanapita nacho tu. Sikimejiweka mkao unaofaa, wanapita naye tu. Na ni haki yao kabisa ya kikatiba. Niambieni, mliwahi kusikia mahakamani kuna mtu amepelekwa mahakamani kushtakiwa na kufungwa kwa sababu ya kutembea na mke wa mtu? Nyinyi mmewahi kusikia? Hayo makesi yanavurugwaga vurugwaga tu, yanaisha kivile vile tu.
Niambieni mtu mmoja unamjua wewe aliwahi kufungwa kwa sababu ya kutembea na mke wa mwenzie. Wakasema kwa nini umetembea na mke wa mtu, jela miaka 10. Hata hizo sheria sidhani kama zipo. Wanapita naye. Amen. Wapo na wapo wa kutosha tu. Hata ya leo tunayofungisha, ujue wawindaji wapo. Ndio ni wao wanaweza wakawa wawindaji, ni wawindaji wapo. Mungu awabariki sana. Hata mume, hata mwanaume, mke anakuta mumewe anatembea na mke mwingine, anakaa mng'ata mwanamke mwenzie sikio, anatema. La nini? Unamng'ata sikio la nini? Hamjawahi kuwa na makubaliano na wanawake wote duniani kwamba wasipite na mmeo? Kajiweka vibaya, wanapita naye. Haleluya! Kwa hiyo kazi ya kulinda ndoa yako, ndoa yenu ni nyie wenyewe, ni wajibu wenu wenyewe, kwa sababu wenye makubaliano ni nyie. Mkeo ndio mlikubaliana kwamba mimi peke yako sitawatazama wengine, nitakuwa na wewe peke yako mpaka kifo kitakapo tutenganisha. Ulikuwa unaongea kama kasuku. Haya ni makubaliano yenu nyinyi wawili. Mmekubaliana nyinyi, mnapaswa muwe wa kwanza kuyaheshimu. Vinginevyo msiwalaumu watu wanaopita nao. Eh? Amen. Mimi hapa unayeniona mimi hapa, wakati tumeoana tu mapema tu, tungali vijana na mke wangu, na kuna kijana mmoja ambaye pia tuliwahi hata kusimamia ndoa yake. Amen. Tuliwahi kusimamia ndoa yake. Yaani sisi ni wakubwa kwake kiumri, alafu baadaye tukasimamia ndoa yake. Alafu yule yule kijana ikawa mimi nikitoka nikienda kazini anakuja kwangu, anamtaka mke wangu. Umeshaelewa vizuri? Yaani tumetoka kumsimamia ndoa, hata haijafikisha mwaka, ina miezi tu, tayari anataka na mke wangu ambaye kwake kwa mazingira ya mimi sisi kusimamia ndoa yake ni mama yake. Umeshanielewa? Mke wangu akaniambia huyu kijana nadhani ana matatizo. Haya ndio anayoyatenda. Nikamwambia basi hakuna tatizo, usipate naye shida wala usigombane naye wala nini. Umeshaelewa? Maana mke wangu aliniambiaje? Mimi namueleza mkewe, nikamwambia ukimweleza mkewe kando wake yenyewe ndio kachanga. Alafu sasa kama mtu ndio hivi katavunjika. Tukalinde yako kando wako, wewe usimwambie mkewe kabisa, niachie hiyo kazi. Kwa siku moja akaja nyumbani akanikuta. Kwa hiyo tu story nini kila kitu, baadaye nikamsindikiza. Sasa njiani nikamwambia, bwana, hapa kuna jambo moja. Ndoa yako bwana inatakiwa ilindwe sana, na mimi ni mmoja wapo wa kukusaidia kulinda hiyo ndoa yako. Unajua wewe si unakujaga pale nyumbani kwamba unamtaka mama yako. Sasa jambo la hatari ni kwamba alitaka amwambie mkeo. Sasa ndoa yako isingekuwa salama ujue. Sasa mimi nimemwambia asimwambie, badala yake mimi ndio niongee tu na wewe kwamba hapa uko hatarini, maana kuna siku hata nikimzuia asiseme, ukiendelea kuna siku atasema kweli. Alafu ndoa yako itavunjika ujue. Na tukasindikizana bila hasira yoyote, yani hamna ugomvi. Wa nini ugomvi? Wakati mimi na makubaliano na yule na yule kasimama mahali pake, mke wangu kasimama vizuri mahali pake, shida ya nini? Amen. Mungu awabariki sana. Ya. Haya, hayo mengine sisemi, lakini iliishia hapo, kesi iliishia hapo. Maana alijaribu kuruka, lakini nikambana, nikamwambia bana, kama ukibisha sana namwambia sasa aseme. Akasema ni kweli bwana, ni kweli, usimwambie. Mungu awabariki sana. Amen. Kwa hiyo ndoa na iheshimiwe na watu wangapi? Wote. Wote. Usiruhusu mtu yote achezee ndoa yako. Mwambie chezea kitu kingine, lakini ndoa ina maandiko. Amen. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tuna wajibu kila mmoja wetu kuiheshimu ndoa. Na sasa ndoa ni nini basi ili tuiheshimu? Tunazungumza ndoa. Ndoa ni makubaliano ya watu wawili. Amen. Ya mwanaume na mwanamke. Hakuna, sio makubaliano kama ya siku hizi wanaozungumza, mimi sitaki hata kuzungumza, inatia kichefuchefu.
Lakini ndoa ni makubaliano kati ya mwanaume na mwanamke waliokubaliana. Sikiza vizuri, ni mwanaume na mwanamke waliokubaliana, mmoja akawe mume na mwingine akawe mke. Wanapoanza wao ni mwanaume na mwanamke, watakapooana wao ni mume na mke, lakini watakuwa mume na mke endapo watakaa katika majukumu yao. Mume ampende mkewe kwa moyo wake wote, hapo ndio anakuwa mume. Yule mwanaume atapata sifa ya kuwa mume. Mke ampende, amtii mumewe kwa moyo wake wote, hapo ndio atapata sifa ya kuwa mke. Vinginevyo wanaweza wakaoana wakawa mwanaume na mwanamke wanaokaa pamoja na kuzaa watoto pamoja na kuitwa mume na mke na majirani, lakini wao si mume na mke. Kinachowafanya wawe mume na mke, ukisema huyu ni mke wangu, tafsiri yake unasema hivi, huyu ndiye ninayempenda kuliko wanawake wote duniani. Ndio tafsiri yake. Ukisema huyu ni mke wangu, tafsiri yake ni kwamba huyu ndiye ninayempenda kuliko wanawake wote duniani. Okay, huyu mwingine akisema huyu ni mume wangu, manake huyo ndiye peke yake anayempenda na kumtii kuliko wanaume wote duniani. Hakuna mwingine. Ndio maana ya mume na mke. Vinginevyo kama haiko hivyo, unaweza tu kusema huyu ndiye mwanaume ninayeishi naye, na mwingine aseme huyu ni mwanamke ninayeishi naye. Amen. Sababu ndoa sio kuishi pamoja. Ndoa ni ya kilindi zaidi ya kuishi pamoja. Mungu awabariki sana. Amen. Kwa hiyo kwa sababu wake wamepewa agizo wawatii waume zao kwa kiwango kile ambacho kanisa linatii Kristo, na waume nao wawapende wake zao hata wawe tayari kutoa uhai wao kwa kiwango kile ambacho Kristo alilipenda kanisa mpaka akatoa uhai wake kwa ajili ya hilo. Amen. Mungu awabariki. Hebu sasa ninaweza kuongea mambo machache tu. Amen. Sasa sisi tuna mambo yetu. Amen. Tuna mambo yetu, huwa tuna mambo yetu. Amen. Kuna mahali petu huwa tunachota chakula cha uzima. Kwa hebu nichote kidogo hapo, niwapatie kidogo. Kunyweni, ni nzuri, inaleta uzima kwenye ndoa na kwenye maisha kabisa. Amen. Tunataka tuwefahamu tu kwa nini wao watu wanaoana pia. Yaani mke anapaswa ajue mahali pake. Asema hivi 60-0301, he careth for you, anakujali. Sasa kwa sababu ndoa nyingi huwa zinaumwa, wakati mwingine huwa inahitaji tiba. Amen. Kwa anasema that's what we do when we turn to other remedies.
Hicho ndicho tunachokifanya tunapofikia tiba zingine.
There is many remedies,
Zipo tiba nyingi, lakini inayoponya ni moja.
but one cure. Amen. Tiba zinaweza kuwa nyingi tu, lakini tiba moja itaponya ndoa yako. Okay? Christ is the cure.
Kristo ndiye mponya.
Amen.
Amen.
And the only cure in this.
Na ndiye mponya pekee katika hili.
He cares for us.
Yeye anatujali,
He loves us.
anatupenda
Kama mume wetu, eh? And he wants us to come to him.
na anapenda sisi tumjie yeye.
God made us that way,
Mungu alifanya namna hiyo
that holy thing in us,
kwamba jambo lote,
no, that holy thing, kitakatifu, eh? That holy thing in us that wants to be comforted.
kwamba kitu hicho kitakatifu ndani yetu Kinachopenda kutiwa moyo au kufarijiwa.
Kufarijiwa. Amen. Kuna kitu ndani yetu ambacho kinapenda kufarijiwa. Sasa anasema God gave man a wife
Mungu alimpa mwanaume mke
to comfort him,
ili awe faraja kwake,
to touch him.
Kumgusa yeye.
Kwa hiyo Mungu alimpa mume mke ili apate kuwa nini? Faraja yake. Kumbe iko hapo. Mungu alimpa mwanamume mke apate kumfariji, kumgusa. Kwa hiyo kama wewe ni mke humu ndani, unapaswa ujiulize, mimi ni kwa kiwango gani ni faraja kwa mume wangu? Je, nina mguso kiasi gani kwake? Haleluya. Amen. Nina mguso kiasi gani kwake? Mimi ni faraja kweli? Au mimi ni shubiri? Mimi ni faraja kweli kwa mume wangu? Anapotoka huko kazini au kwenye mihangaiko yoyote, amesumbuka, amechanganywa, amevurugikiwa kabisa, akirudi nyumbani anapaswa arudi mahali ambapo pana mfariji. Akutane na mfariji, mtu wa kumfariji, apate faraja fulani. Hiyo ni nafasi ya mke, anapaswa kuwa na hiyo nafasi. Sio anarudi nyumbani alafu dakika 5 tu anaona kama ameingia jehanamu nyingine, anaaga. Mwisho wake unamfanya mumeo awe mtu wa kubeti, kwa sababu sehemu anayofarijika ni wakati anaenda kwenda kuchana mikeka, anaenda kubeti, sio kwa sababu nini, lakini nyumbani hapakaliki. Sasa amerudi amekuta mle kuna mbogo mle nyumbani, hakuna faraja yoyote. Lakini Mungu alimpa mume mke, mwanaume mke, ili huyo mke awe faraja. Kwa maneno mengine, nyumbani pawe patamu. Akiwa huko nje awe anaona kwamba muda hauendi, masaa yanakuwa marefu. Haleluya! Anataka awai nyumbani, akawai faraja yake. Huo ni wajibu wa mke, awai faraja yake. Amen.
Amen. Amina.
Kwa hiyo mke anapaswa kweli awe faraja kwa mmewe. Amen. Awe na mguso. Niliwaambia, nilikuwa si lini ile nilizungumza hapa, nikasema hata maumbile yenyewe yanatufundisha kwamba, nilitoa mfano siku ile nikasema hapa kama watu wataketi, watu hapa chungu nzima, wanawake na wanaume. Amen. Na mtu mmoja atoke huko, we utoke tu huko kiupofu upofu, sawa, uje moja kwa moja ukalie tu mapaja ya yeyote hapa, haitakupa shida kutambua kwamba haya niliyokalia ni ya mwanaume au ya mwanamke, kwa sababu ya mwanamke ni laini. Wewe mwenyewe ukikalia utaona ni sofa. Ya mwanaume ukikalia ni mbao. Sasa Mungu aliwaumba ili hata tukitoka tumechoka, tukija tu hata tu mkitukalisha hapa, jamani, iwe sofa tupate faraja. Amen. Hivyo ndivyo mwanamke aliumbwa na kasauti. Kasauti, unafikiri Mungu ni mpumbavu kutengeneza nani ya kutoa kasauti kembamba ambako akatishi? Haya masauti ya mume manene manene haya ya mabesi mabesi ni ya kutishia wezi na kulinda familia. Maana kama mtu hata kama ni kafupi ndani kanaweza kaka kadogodogo, lakini kana bonge la besi. Kama kuna mtu hivi labda alikuwa analeta leta mzaha akisema yuko wapi yule, anaanza kuwaza vizu mara mbili mbili. Amen. Kuna tofauti ya kubweka kwa viumbwa vile vya kufuga ndani na jibwa linalofugwa uani huko boabu. Lile likibweka bo, banda linatikisika kururu. Lazima watu wawaze. Sasa mwanamke alitengenezwa namna hiyo. Amen. Kwa sababu yeye kwa kuanzia yeye ni faraja.
Na mtu wa kwanza ambaye amepewa wajibu kumfariji ni mumewe kabla ya watoto. Amen. Watoto ni wapitaji, wanakuja bila kujulikana kama ni upi anakuja. Kwa hiyo tunakutana nao njiani, hatuchagui watoto. Anaweza kaja kibaka, anaweza kaja teja, anaweza kaja shoga, vyovyote vile, lakini wa kwako ulichagua. Kwa linda kile ulichochagua. Una wajibu wa kukiheshimu na kukilinda kile ulichojichagulia mwenyewe. Haleluya! Kwa hiyo God gave man a wife
Mungu alimpa mwanamume mke apate kumfariji, kumgusa.
to comfort him, to touch him. And any man knows
Na mwanamume yeyote anajua
that's got a good wife.
aliye na mke mzuri,
There is something about a good wife
kuna jambo fulani kuhusu mke mzuri anayeweza
that can, a man can be upset in his business
mwanamume anaweza kufadhaishwa katika biashara yake
or his works of life,
ama shughuli yake,
and he can come home
naye anaweza kuja nyumbani, haijalishi
no matter. There is no one,
hakuna mtu, hakuna daktari.
no doctor. Yaani hakuna anayeweza akamuondolea huyo fadhaa. Hakuna, hata daktari hawezi. Amen. It is that way with me.
Ndivyo ilivyo kwangu mimi.
When I come from overseas or somewhere,
Naporudi kutoka nchi za ng'ambo
and I am so nervous and upset,
ama mahali fulani, nami na wasiwasi sana, nimefadhaika,
and hear the cry and seeing the little hungry children on the street,
nakuwa nimepoteza usingizi, na nikisikia kilio na kuona maskini watoto wadogo wenye njaa mtaani, na loo akilia kuendelea,
and oh, crying and going on, it just kills me.
linaniua tu mimi.
Then when I come home,
Ndipo napokuja nyumbani,
if wife will sit down on the arm of the chair,
kama mke ataketi juu ya mkono wa kiti
kwenye mkono wa kiti pale, sawa, put her arm around me,
na kuweka mkono wake na kunikumbatia kwa mkono wake
kunizungushia mikono, and say, oh Bill, I understand it.
na kusema, Lo Bill, naelewa hilo, unajua.
And just a few little parts from the wife
Na basi mapaso michache tu kutoka kwa mke inamaanisha mengi sana.
mean so much. Mipapaso midogo kutoka kwa mkeo ukiwa umekalia paja lake inamaanisha mengi sana. Amen. Same thing. Same thing, a husband to wife.
Jambo lile lile mme kwa mke.
Mipapaso midogo ya mume kwa mkewe inamaanisha mengi. Sio mkeo toka mlioana mmekuwa kama mafundi makanika. Mnang'oa bolti ambazo zimeshika kutu hazitoki. Bolti iliyoshika kutu kuitoa ni kazi, kwa sababu kang kang kang. Ko. Yaani imekuwa ndoa imekuwa gereji. Lakini Mungu awabariki sana. Hizo bolti zikikakamaa sana, unajua wenye akili, mafundi wenye akili huwa wanachukua mafuta ya breki, wananyunyizia pale, wanaacha yatumbukie ilainike, alafu baadaye wanafungua tu kwa spana kirahisi tu namna hiyo, si ndio? Inatoka haraka haraka. Hasa na wewe si umwagilie kidogo mafuta ya breki ya upendo, ya kumbusu kidogo, ya kumpigapiga kidogo kama kuna bolti imenasia. Kwa nini unatumia nyundo? Amen. Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa hiyo ni pande zote mbili kunahitajika kitu cha namna hiyo. That's the way God wants it to be.
Hivyo ndivyo namna ambavyo Mungu anapenda liwe.
And when we substitute something for that,
Na tunapoweka kitu badala ya hicho,
and you will get some other woman to try to take that place,
nawe utamchukua mwanamke mwingine kujaribu kupachukua mahali hapo, ama mwanamume mwingine.
or some other man, you see what you do.
Unaona kile unachofanya?
Mungu awabariki sana. Amen. Haipaswi iwe hivyo. Amina na amina.
Labda nimechukua muda mrefu wenu mrefu sana, lakini bila shaka ni muda wa maana. Amen. Labda nifupishe, nilazimike kukatisha, niache baadhi ya mambo kwa makusudi kwa ajili ya kuokoa wakati. Sasa kule wakati tunafungisha ndoa, tunafungisha, huwa kuna maneno tunayasema, na labda ni ya nani makusudi nifanye hivyo kwa sababu tutayakuta ili tuyaelewe wakati mtakapokuwa nyinyi maharusi mnayasema. Wakati wa kufungisha ndoa huwa kuna vitu fulani tunavisema. Amen. Huwa tunasoma mahali tunasema maneno haya hapa. Nataka kuna maneno mawili nataka niyafanyie kazi, alafu tutaingia katika kufungisha ndoa yenu. Kwa hiyo sitakuwa na mambo mengi sana. Anasema wakati ule tunapofungisha ile ndoa tunawauliza wale tunawaambia wale maharusi maneno haya hapa. Anasema but duly believing that you have considered this solemn obligation,
Lakini unapokuwa umelichukulia jambo hili kwa uzito,
wajibu huu mzito, that you are about to assume,
jukumu hili kwa uzito ambalo naliendea hivi sasa
then that you have prepared to enter upon in the same
kwamba umejiandaa kuliingia jambo hili lenyewe
reverently,
kwa kicho.
kwa kicho, kwa uchaji, maana ni jambo la kiungu. Ndoa ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni jambo alilolianzisha Mungu. Kwa hiyo tunaliendea kwa uchaji. Maanake ni kwamba wanaopaswa kuoana, mnisikize vizuri, wanaopaswa kuoana ni wacha Mungu tu. Na nyamaza kidogo. Kama inakupasa uliingie kwa uchaji, si lazima uwe mcha Mungu. Mtu ambaye sio mcha Mungu ana uchaji. Si anaokota tu, anaangalia tu, akipita vitu, akipita tu hivi anasema hii ile hii yule yule yule, hebu ngoja kidogo samani. Dada umeolewa. Kwa sababu alipita fyeke tu fyeke tu fyeke tu akamvutia. Anabeba beba tu, hakuna uchaji. Lakini sisi tunaenda kilindi zaidi, mahali ambapo pana uchaji. Hivyo wanaopaswa kuoana hata humu makanisani ni wacha Mungu tu.
Amina.
Au wengine wacha wabebane. Lakini Mungu hatambui kama ni ndoa, ni watu wanabebana. Kubebana, Mungu anaweza kuangalia wanawake na wanaume wanaoishi kwenye nyumba moja na kuzaa watoto wengi sana, mabilioni, lakini ndoa ukimuuliza wangapi waliwahi kuwa na ndoa, akwambia ni wachache sana. Kati ya hao wengi walibebana tu kwa sababu hawana uchaji. Kwa hiyo ndoa, kitu cha kwanza lazima iingiwe kwa uchaji. Amen. Sawa eh? Alafu kuna neno moja anasema discreetfully. Sasa hilo neno discreet, hebu tuliangalia. Niangalia kwenye kamusi discreet inamaanisha nini? Ipate hii tafsiri yake. Anasema hivi, carefully and prudent
Kwa umakini na kwa busara sana
in one's speech or actions,
katika maneno unayotamka ama vitendo.
na matendo.
Amen.
Mnaelewa vizuri? Yaani ufanye kwa umakini, kwa akili barabara katika maneno unayoyasema na vitendo. Kwa hiyo hata wakati wa kufunga ndoa hapa, yale maneno mnayoyasema lazima muyaingie, muyaseme discreetly.
Yaani kwa umakini sana katika kuyatamka na kutenda.
Hey, tuko pamoja? Amina. Anasema especially in order to keep something
Hasa hasa katika kuhifadhi kitu fulani
confidential or to avoid embarrassment.
kiwe cha siri ama kuzuia
Kuzuia embarrassment. Kuwa embarrassed ni kusumbuliwa au kukerwa, yani kuepusha kero, yani uyaseme hayo barabara, manake usipoyasema kwa akili, yani timamu na kwa kumaanisha na nini, kero itakuja.
usumbufu, kerwa.
Amen. Na maana ya pili wanasema intentionally, yani kwa kumaanisha, kwa kukusudia kabisa.
Kusudia kabisa.
Maneno mtakayoyasema hapa muyaseme kwa kukusudia kabisa. Yatoke wapi?
Moyoni. Amen. Na tunasema tena soberly, soberly, kwa akili timamu, and in the fear of God,
Kwa akili timamu na kwa kumcha Mungu,
kwa hofu ya Mungu.
hofu ya Mungu.
Yaani ujue kwamba hii jambo linahusu Mungu. Kwa hiyo hatukuja hapa tu kufanyafanya mzaha, tumekuja kwa mambo ya Mungu. Kwa hiyo chochote unachokifanya hapa ufanye kwa hofu ya Mungu. Tuna shida nyingi sana kwenye ndoa kwa sababu hazikuanza sawasawa. Na huwezi kupanda mpunga wanaita nini? Mpunga ukavuna mahindi. Ukipanda utapeli utavua ndoa ya kitapeli. Amen. Anasema tuko pamoja. Neno jingine kule wanasema kwenye kiapo kule kuna mahali unasema kwamba nitamjali, nitafanya nini, alafu kuna neno linatumika pale ambalo nimependa nalo niliguse. Kucherish, limetumika neno la Kiingereza cherish, ambao unasema cherish inamaanisha nini? Mungu awabariki sana. Ngoja nawaletea tu wala msijali. Hiyo cherish, hiyo kucherish. Amen. To protect
Kumlinda
and care
na kujali,
for someone.
Kumjali, kulinda na kumjali mtu,
Protect and care for someone
kumlinda na kumjali mtu kwa upendo kabisa.
lovingly. Kwa hiyo tunaahidi ya kwamba tutalindana, amen, na kutunzana kwa upendo kabisa. Keep in one's mind kwamba nitakuweka fikirani mwangu. Huyo mtu atakuwa kwenye mawazo yako wakati wote. Mungu awabariki sana. Hivyo ndivyo tunavyotaka ndoa zifungwe katika hali hiyo.
Amina.
Amen. Maharusi wanapofunga ndoa wafunge wakiwa wanaelewa jambo hilo. Sasa wale ambao hamkuwa na mawazo kama hayo, labda wakati hata mnaoana na kadhalika, Mungu wetu mwema atawasaidia kwenda kukarabati ndoa zenu. Tunapofikisha ndoa moja, tunafufua nyingi. Amen. Amen. Na baada ya maneno hayo, sasa tunaenda kwenye tukio lililotuleta hapa. Mungu awabariki sana.